Mambo yanakwenda vizuri.
Kabisa kabisa.
Wanasemaje mjini?
Ah, hapa mjini naona pameamua mvua ije saa 11.
Saa 11 nzuri sana hii.
Mm.
Nzuri sana mvua saa 11 inapendeza mno.
Mm. Kwa nini?
Ni nzuri kwa wale ambao hawaendi kazini au unaenda kazini, maana wavivu ndipo utakapowajua hapo.
Oh, wanaowahi kazini.
Wavivu ndipo wanaowahi kazini na wale ambao hawawezi kuamka muda huo. Ukifanya mchezo mvua ile inabembeleza, nashangaa tu umerudia usingizi. Hata ibada hapo inaweza ikawa shida kweli kweli.
Mm. Mm. Haya jamani.
Mambo ndivyo yalivyo.
Mambo ya mvua.
Mambo ya mvua leo, Blue Monday leo.
Ah, kwa kweli. Alafu sio mimi tu, mtu mwingine naye nimekutana naye amevaa blue, ananiambia leo vipi? Namwambia leo inaonekana blue kwa sababu hadi posta nayo ni ya blue.
Ni ya blue.
Eh, shukuru Mungu.
Ni ya blue.
Wewe mwenyewe umepiga blue.
Nipiga blue, yani hatari sana.
Ah,
Karibu sana madam.
asante.
Karibu sana. Umesikia kuna kibwagizo kilikuwa kimeisha, kimetangulia hapo.
Mm,
Shekhe Nuruddin Kishki ambaye kuanzia tarehe 2 atakuwa hapa katika jiji la Tanga mwezi ujao kuhakikisha kwamba anatoa mawaidha maeneo tofauti tofauti, lakini ziara yake mwisho kabisa itakomea hapa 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 tulipo hapa, kuhakikisha tarehe 5 ya mwezi ujao siku ya Jumapili majira ya saa 3:30 atakuwa hapa moja kwa moja.
mm. Mashallah. Mm. We. Mm, mm. Safi sana.
Ukiangalia ile ratiba yake inaonyesha hivyo, Radio Nur na matangazo yanasema hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa naye.
Safi sana.
Shekhe Nuruddin Kishki anasema kuna baadhi ya watu wanaoa kwa mkumbo.
Eh.
Wanaoa kwa mkumbo kwa sababu fulani amefanya na yeye afanye.
Mm. Mm.
Hili lipo eh?
Ah, wengi sana.
Ha?
Wengi sana. Anaambiwa na mwenzie, we sasa hivi unapata 10,000 kwa siku. Oa. Haoi kwa sababu anahitaji au amewiwa kuoa, anaoa kwa sababu anapata 10,000. Mm.
Lakini si ndio anamudu mahitaji, kwa nini asioe?
Sasa shida, Mwenyezi Mungu hajahusia kuoa ili kwa sababu unamudu mahitaji. Ameweka kuoa kama mfumo wa ibada. Sasa wewe una uhakika utatendea haki huyo unayemuoa? Na ile riski ikikatika kwa bahati mbaya, aidha kwa mtihani ama kwa kubadilika kwa nyakati, utamudu?
Okay.
Maana sasa hivi utasema okay, 10,000 inakutosha sasa hivi, lakini baada ya miezi 6 mambo ya uchumi yakianza kuharibika, 10,000 haikutoshi tena. Sasa ndoa baada ya kukupa furaha inakupa dhiki sasa. Sasa kama huna busara, unaanza kulaumu binti ya watu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamjalia uzao, amezaa fasta fasta watoto wawili. Utatembea huku wasema peke yako. Utakuwa watu wa matangazo wewe, baada ya habari wewe unaielezea habari.
Na yote hiyo inatokana tu na kwamba mkumbo.
Ulifuata mkumbo. Kwa sababu vitu kama hivi, mfano kuoa au kuolewa, ni vitu ambavyo vinafanyika na istikhara. Hufanyi tu kana kwamba unafuata mkumbo kwamba chana mimi nifanye hivyo. Lazima ufanyie istikhara jambo lako. Jambo lolote, either unaoa ama unafanya biashara ama unataka kwenda kusoma, unasafiri, lazima ufanye istikhara. Sasa wewe hujafanya, unasikiliza maneno ya mtani, utapata tu tabu, lazima.
Sawa sawa.
Na kuoa sio kwa kila mtu. Sio kila mtu tu anaweza akaoa. Lazima ujiandae kiakili, kimwili, kiroho, ndo unaweza ukafika kwenye mafungamano sasa nataka kuoa.
Okay, shukrani sana msikilizaji wa 94.5, ndivyo ambavyo tunaianza leo hii. Tupo hapa. Hebu tukumbushe wiki iliyopita tulikuwa tumemaliza nini madam?
Tulikuwa tunazungumzia mada za hii hofu ya kuchelewa kimaisha.
Kwa upande wa wanaume ikiwa ni wiki mbili mfululizo, si ndio? Ama mtawalia.
So unaona pale ile mada ilikuwa mashallahu moto kweli. Vijana wamesema huo mwezi. Aidha ni kufata mkumbo kama hivyo ama ni kuendea mambo kwa pupa, lakini tukiri hata wajinga wanazeeka. Kwa saa nyingine sio vijana tu, kuna watu wengine nao wanaharakia, wanasema oh, kabla sijastaafu nataka nifanye jambo fulani, kabla sijamaliza hii kazi, kabla sijafika 60. Huwezi kujua.
Mm.
Mwenyezi Mungu ana malengo yake. Kuna watu wanamaliza kusoma wakiwa na miaka 60, kuna watu wanaenda kuhiji wakiwa na miaka 80. Kwa huwezi kusema mimi nataka nihiji kabla ya kufika 60.
Ndio.
Sasa tegemea umeitwa.
Ah. Sawa sawa.
Basi kuenda tu mpaka uitwe.
Mm.
Ndio maana watu wanasema labbaika, kwamba wameitikia wito.
Mm.
Sasa huwezi kujipeleka hivyo hivyo tu.
Mm. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5, leo tuna mengi ya kujadili, lakini kama ilivyokuwa kawaida, mada ambayo tutakuja kuijadili leo hii, madam unaweza kutukumbusha? Ngoja niangalie kwenye posta hapa ili tuiweke vizuri. Mada ambayo tutakuja kuizungumza hapo baadaye kidogo ni kuhusiana na aina za watu na tabia zao. Aina za watu kitabia, aina za watu kitabia, saikolojia.
Lakini katika mrengo wa saikolojia.
Kwa hiyo utajikita hapo, madamu atakuja kutupitisha vyema kabisa. Msikilizaji, kisaikolojia tabia zikoje huko, zinatofautiana vipi na hizi nyingine? Basi mambo yatakwenda vizuri kabisa. Leo nimekutana na mwanamke wa kwanza tangu nilivyopata akili hivi kuweza kusema kwamba nahitaji kuolewa ukewenza, sitaki mwanaume ambaye hana mke.
Wow. Wapi huko?
Barabara ya 11 hapo bwana, barabara ya 11 hapo nilikuwa kwa fundi wangu wakati naongeaongea naye, kuna mdada akaja pale akatoa hiyo kauli, lakini yupo tayari kuolewa mke wa pili, wa tatu ama wa nne.
Yuko tayari. Pili.
Yaani yeye kigezo mwanaume asianzie kwake. Lakini na mimi nikataka kujua kwa nini haswa
Safi sana. Hata mimi ningehoja.
anataka hivyo. Anasema yeye tayari ni mama watoto wawili.
Okay.
Unaona eh? Ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo ili aweze kuendana na mwanaume ambaye anamhitaji, mwanaume ambaye anamhitaji yeye awe tayari ameshaoa. Anasema hawa vijana ambao ndio wanataka kuanza, ama mtu wote ambaye anataka kuanza, mwanaume wote anataka kuanza mke wa kwanza, kuna vitu hawatoendana. Eti
Nadhani amejipunguza sana. Wapo.
amejipunguza kwamba unatakiwa kujiamini,
Hutakiwi kujishusha.
lakini
Mi ninaye dadangu, ni dadangu kwenye kazi, amenifundisha sana hii kazi. Ana watoto wa kiume wawili, mmoja yuko chuo kikuu, watatu, mmoja yuko chuo kikuu, anayemfuatia wa chuo kikuu yuko chuo cha diploma, anayemfuatia yuko darasa la 6.
Ndio
Ameolewa na kijana ambaye hajawahi hata kuzaa. Mwaka jana.
ameolewa
Ameolewa. Ameolewa. Kabisa, na tukaenda tukafanya shughuli kubwa kabisa.
kubwa
Sema yule kijana mashallahu ni shababi kweli kweli. Kwenye harusi yake yeye mwenyewe ndo alikuwa anasave watu vyakula.
Na hivi ile kusevu pia ni nani eh? Ni moja ya vitu vizuri sana.
Wanasema ni sadaka kwa sababu ile si ni walima baada ya ndoa. Kwa hiyo wewe ndo unatusevia sisi tumekufuata wewe.
Ndio.
Ukae pale mbele uanze kusmile smile. Japo utapendeza sasa utapigwa picha, lakini kama ukisimama ukiwapa watu vyakula, wengine wametoka mbali, wanasikia umewaheshimu. Sasa mimi nakwambia ameolewa na mtu kama huyo. Na wana maisha mazuri siku hizi, hata simu hatupigii. Tunaweza tukamtafuta hata tumkose. Naandika message asomi. Kaangalia last seen kaingia WhatsApp saa ngapi? Saa 6 mchana, hiyo saa 4 usiku. Hana hata muda na mitandao, yuko busy na familia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani haijalishi.
Na hii inatufundisha nini?
Kwamba usikate tamaa kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Na wala usiseme nimechoka, siwezi kuolewa, basi yoyote tu hata anayepumua. Usifike hapo. Mradi katika hizi harakati zako za kutafuta kuolewa hukukosea mtu ama hukuvuka mipaka, ukae. Kaa, fanya istikhara, swali tahajudi. Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia muujiza wewe mwenyewe ukastaajabu. Na mitume wote walibarikiwa na Mwenyezi Mungu baada ya kujitenga.
Mm.
Kwa hiyo ukishaona kwamba kuna kitu unachokihitaji katika dunia hii ni cha tofauti, au unahitaji kitu ambacho ni tofauti na watu wengine, utakapojitenga ndio utakapokipata.
Mm.
Mfano mzuri ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojitenga akaenda ule mlima kufanya ibada inaitwa Hira, eh?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Pale ndo Qurani ilishushwa. Nabii Musa alipojitenga akawa mchungaji, pale ndo wahyi ulimkuta. Sawa.
Ndio.
Mwingine ni Ibrahim, the same.
Mm.
Yeye ndo akapata mtoto, yeye ndo akapata wahi. Kwa kama tunajua kwamba neema au vitu vya tofauti vinapatikana utakapojitenga na maisha ya kawaida au na dunia, ulimwengu wa kawaida.
Mm.
Ina maana sisi wote tunatakiwa tujitenge.
Tumtenga.
Na sisi kujitenga kwetu sisi hatuwezi kwenda kwenye Jabali Hira saizi.
Mm.
Lakini kujitenga ni kwamba wenzako wamelala, wewe umesimama. Fanya hivyo tu siku 60 au siku 30 ama kwa uchache siku 15.
Mm. Mm.
Kama maisha yako hayajabadilika basi tena utaanza kuwa na mashaka. Lakini mimi naamini ndani ya siku ya tatu tutoka umeanza, lazima maisha yako yatabadilika.
Mm. Sawa sawa. Ni muhimu sana kufanya hivyo eh?
Ni muhimu. Yaani kama unataka maisha ya tofauti na ambayo yako kwenye system, lazima na wewe uanze kuishi tofauti.
Mm.
Huwezi kuwa unataka eti maisha ya tofauti na wewe unaishi katika misingi ile ile ya kizamani.
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Hamna mtu anayefanikiwa kwa kufanya yale yale ya zamani. Ni either umebadilisha mbinu au umebadilisha tabia ndio utafanikiwa.
Hivi wanaosema kwamba maisha ni mapenzi ni pesa, wanakosea ama wanapatia? Kama wanakosea kwa nini, na kama wanapatia kivipi?
Wewe unatakaje? Wapatie au wakosee?
Nahitaji upo huru kujibu wewe. Mm.
Tusidanganyane.
Mm.
Kila kitu kinahitaji pesa.
Kila kitu.
Kila kitu. Na pesa inategemea wewe unaionaje. Mfano kwangu mimi pesa ni kuweka ahadi.
Mm.
Mtu akitimiza ahadi naona amenipa pesa.
Mm.
Kwa sababu ni aghalabu nipate mtu ambaye anaweza kutimiza ahadi katika hasa hii karne 21. Lakini mtu mwingine pesa ni karatasi.
Wapo lakini. Mm.
Mtu mwingine pesa ni wakati wako. Ile unavyojitoa muhanga kutoka kazini saa 3 lakini unapitia umuulize vipi hali yako leo umeshindaje?
Mm.
Naye ile pale kwake ni pesa.
Mm.
Sasa inategemea. Lakini hizi pesa za makaratasi ambazo naona wewe ndio unayozungumzia
Mm.
haziwezi kuamua mapenzi. Kuna baadhi ya watu wanasema ukitaka kuamini mtu anakuhitaji kweli atatumia fedha kwa ajili yako.
Mm.
Mimi sijui watu wengine wanafikiria nini, lakini kwangu mimi ukiniuliza, mimi nitataka kujua mtu ananihitaji kiasi gani, nitaangalia aina ya hisia au wingi wa hisia alizowekeza juu yangu. Yaani aina ya emotions alizowekeza juu yangu. Mfano ninaumwa, anahangaika kiasi gani? Nahitaji kitu, ananihangaikia nikipate kile kitu kwa kiasi gani? Ametoka amechoka, lakini ananipigia simu kabla hajalala, vipi umeshinda vipi, nini nini. Watu wangu wanaumwa, anahangaika kuuliza wanaendelea vipi, vipi naweza kutoa msaada kivipi. Japo hatoi fedha, lakini katika kile kipindi labda akanihimiza, bwana we, mimi nimesikia kuna dua fulani itampa mama shifa faster faster. Kwa mimi nataka kuona kwa kiasi gani mtu ameinvest ama amewekeza kwangu kihisia. Kwa sababu mtu aliyewekeza kwako kihisia, ujue sio kama wewe na yeye mazungumzo yenu yataisha kiajabu ajabu tu.
Mm.
Kwamba ameshaweka mizizi mirefu sana ya kihisia kwako.
Mm.
Hivyo kukukosa kwake ni dhiki. Sawa, mfano mkubwa kisaikolojia, mwanaume anaweza akakupa hela wala hakuhitaji.
Mm.
Tunayo mifano mingi tu, wale wanaowanunua barabarani. Wanawanunua na wala hawawahitaji. Wakimaliza wanaenda kwa wale ambao wamewekeza kihisia. Ana watoto naye, ametoka naye mbali, ameanza naye chini. Ile ni kwa wakati fulani, ili aweze kumudu hitajio fulani, anatumia fedha.
Hata sisi wote tulipokuwa shule ya sekondari tulikuwa na vijana ambao walikuwa wakitununulia chai. Mbona basi hawajatung'ang'ania wakasema mimi nitakuwa mimi? Sasa hivi tumekutana na wengine tofauti, wametoa watu wengine tofauti. Ni vivyo, mume wa mtu uko naye mwazini, labda anaweza akatumia fedha zaidi anazotumia kwake, lakini mwisho wa siku anarudi kwake, kwa sababu we na yeye hamna kitu kingine ambacho kinawaunganisha isipokuwa matumizi. Na akiwa hana fedha hawezi kuja kwako, kwa sababu anafahamu bila fedha kwako hana thamani.
Mm.
Kwa hiyo ataangalia mtu gani alikuwa na mimi kipindi ambacho niko chini, ni mke wake, na ndiko alikowekeza hisia, ndipo atakapotulia. Kwa hiyo ni mambo ya fedha sijui, na mtu anaweza labda akakuvumilia, lakini kwa sababu anasema huyu msichana nimeshatumia fedha nyingi sana, ngoja tu nimvumilie. Lakini mimi nimeona watu wanaowafungulia watu mpaka mabiashara makubwa na mazungumzo yakaishia hapo. Mimi nadhani kama mabinti wote tukajielewa vizuri vizuri, tutaamini kwamba kuwepo kwa fedha hakuguarantee kitu chochote, isipokuwa kuwepo kwa hisia kuna guarantee sana.
Mm.
Kwa sababu hebu jiulize, wewe ni nyumba ambayo umeizoea kila siku, lazima upewe mto fulani ndio uweze kupata usingizi. Siku ule mto huna, hivi utalala? Na kama umeharibu usingizi wako wa siku hiyo, ina maana hata asubuhi yako umeiharibu. Ndio hivyo hivyo.
Mm.
Umeshazoea kila siku unazungumza na mtu fulani, leo hapatikani. Roho yako itakuwa na wasiwasi sana, kwa nini hapatikani? Kwa nini leo siwezi kuzungumza naye? Lakini fedha hapana. Hata tena nyinyi wanaume ndo mnaongoza, unaweza ukapoteza hata robo tatu ya fedha zako na wala usisikitike. Lakini siku utakapopoteza wakati wako, sasa huyu mwanamke nilimhangaikia kwa wakati wangu mrefu sana. Nadhani wewe unakumbuka historia yule kijana aliyehangaika na binti kwenye uchumba muda mrefu, binti akaja kuolewa na mtu mwingine.
Mm.
Inauma sana kwa sababu umeweka hisia zako. Lakini hamna mtu aliyesema eti kwamba oh, mimi nimetoa mahari yangu nyingi sana, kwa siwezi kukuacha. Haiwezekani, hakuna mtu kama huyo.
Mm.
Wengi hawaachi wake zao kwa sababu ya watoto, wanahofia. Huyu nilivyo naye na connection na hawa watoto, aende akaolewe na mtu mwingine ambaye hata wathamini watoto wangu au atawaumiza watoto wangu. Mimi sioni kama kuna mahusiano hapo.
Kuna tofauti baina ya vitendo na hisia. Maana kuna wengine wanasema mapenzi hisia, wengine wanasema mapenzi vitendo.
Akishakuwa na hisia, vitendo vyake vitaendana na anachokisema.
Mm.
Kama anasema mimi ninakuhitaji, utamwona kwenye vitendo. Akisema mimi nitakuja, utamwona atakuja. Lakini kuna watu ambao wanaongea na vitu vinaenda tofauti. Kwa unasema hapa hisia hakuna. Hisia zinaenda moja kwa moja na vitendo.
Mm.
Kama mtu kweli anakuhitaji utajua, na kama mtu kweli hakuhitaji utajua. Na watu wengine sisi tunajua baada ya siku mbili tu kwamba huyu hanihitaji, lakini tunakazana. Tunasema atabadilika, au hajaona vizuri kama mimi namuhitaji, ngoja nimuonyeshe kwa nguvu kwamba mimi namuhitaji.
Lakini tunaambiwa tuvumiliane.
Kivipi sasa?
Mm?
Kuna vitu vya kuvumilia, ikiwemo tabia, ikiwemo hali ya uchumi bado sio nzuri, unataka gauni lakini anakuambia mimi siwezi, naweza kanga. Hivyo ni vitu vya kuvumilia. Lakini mtu ikifika saa 1 kamili usiku anakuambia nalala, tutaongea kesho. Uko naye kwenye mazungumzo ya uchumba miaka 2, uchumba gani? Haya, unazungumza naye uchumba, hujui anapoishi. Hata kukuonyesha tu ule msauzi mwekundu ndipo ninapokaa. Kila siku nikaonyeshe basi, kanionyesha hata kwa barabarani, wadogo zangu wapo. Na unasema kweli unavumilia.
Kwa nini baadhi ya wanawake hususan walio wengi huwa wanapenda kukubali kudanganywa zaidi kuliko kuambiwa ukweli?
Kwa sababu wana shida, yani tuna shida fulani ya kisaikolojia ya kuamini kwamba bora ujitetee. Ndio maana hata ukigundua kwamba mume wako ameenda tofauti na makubaliano ya ndoa, akakwambia kwamba yule mimi simuhitaji, ilinipitia tu shetani, unamsamehe kirahisi. Lakini mwanamke ambaye yuko sawa kiakili, Ile kwake sio sababu. Mimi nawajua watu ambao wameweka wanaume kwenye skeli kwamba akifanya kosa fulani tu safari. Kama nimeshaongea mara mbili, ukifanya mara ya tatu ni safari. Siwezi kukuvumilia tena. Na binadamu yoyote, hata akiwa mtoto, kadri unavyomsamehe ndo kadri nafasi na heshima yako inavyoshuka. Amefanya makosa ya kukusaliti kwa mara ya kwanza. Hii ni dhambi ya uzinifu. Ukasamehe. Ya pili, ukasamehe. Ya tatu, ukasamehe. Ya nne, ukasamehe. Ya tano, wala huwezi kumwacha. Hata akuashe vibao, huwezi kumwacha. Sababu tayari umeshaingia kwenye uraibu kwamba umeshazoea tabu. Sasa ukishazoea maisha ya tabu aidha kwenye ndoa, siku utakosikia watu wanaheshimiana, watu wanapendana, utasema wanaigiza hao.
Mm.
Sasa wewe unaona kama pale unaishi uko wewe peke yako, lakini na watoto nao wanakuwa wanaona mazingira yale. Kuna wao wanabeba ile tabia ya mama yao kwamba inawezekana mume wangu nikawa naye na akawa na watu wengine 60 nje. Na mkatafuta maisha nyinyi na riski mkaitafuta mkaikosa, kwa sababu mtu mmoja ndani ni mchafu wa tabia, tabia zake zina mushkeli. Hata mkaswali mkaomba kiasi gani, mashangaa mkipanga fedha hivi natokea jambo hili, mnasema tuna mkosi, kumbe mkosi uko kwenye tabia. Mtu mmoja anawalaki ni kwenye tabia yake. Sasa ni mbaya sana kuvumilia na ni mbaya sana kuachilia. Sasa unatakiwa utafute balance hapo kati.
Mm.
Sasa sisi wote tunatakiwa tujiulize, katika hii dunia tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tuko karibia bilioni 8. Kuna watu ambao wanaunda TV, kuna watu wanatengeneza magari yasiokuwa na dereva, kuna watu wako huku juu mwezini wanatengeneza makazi kwa ajili ya watu, kuna watu wanakomandi haya mazungumzo yetu tunaweza kuyasikia mpaka kwenye internet, tukitani tunasikia kwenye redio hii, tunaweza tukisikia Tanzania nzima hata Ulaya. Watu wanafanya mambo makubwa, si tukiwa tumelala. Kuna watu wanaongoza nchi, kuna watu ni wakuu wa majeshi, kuna watu ni wakuu wa majeshi ya anga, majini. Wewe kucontrol tu hisia zako unashindwa kweli? Yaani wewe kucontrol tu kusema bana mimi hapa sihitajiki, bana mimi haya maisha sio ya kwangu, Mwenyezi Mungu hajaniumba mimi niteseke namna hii. Wewe unashindwa hii. Watu wanaongoza, watu wanarusha satellite. Shekhe,
Lakini unafahamu kwamba mapenzi hayana shujaa eh?
nakwambia ni hisia. Na wewe ndo unatakiwa uwe bosi wa hisia zako. Uamue nani atakukera, nani atakuliza, nani atakufurahisha. Unatakiwa uamue hisia zako zisitegemee mtu mwingine. Kwamba leo Hatib kaamka vibaya, basi mimi na yeye wote tutakuwa vibaya.
Mm.
Wewe lazima maisha yako yaendelee. Kama watu wanaweza, mimi nakwambia, kama watu wanaweza kucontrol mazungumzo haya yakaruka, unashindwa nini kucontrol hisia zako?
Lakini hivyo ni vifaa na wewe ni mtu binadamu.
Ni kifaa lakini kinahitaji akili kukicontrol.
Mm.
Sijasema kwamba yani watu wanakicontrol kwamba tumeshika mkono. Lazima uangalie frequency, lazima uangalie mambo mengine nini. Hata kama uwezi, unajikaza, mwisho unakuja unaweza.
Mm.
Hakuna mtu aliyozaliwa kwamba anapenda tu. Lakini ule mtu kadri unavyozidi kukaa naye unajikuta unampenda kidogo kidogo. Kwa siku pia ukiamua kwamba huyu mtu mimi ananiumiza, kidogo kidogo utaelewa mpaka utaacha.
Sawa sawa. Kabla ya kwenda kwenye mada ya leo, kuna mtu hapa ameandika kwamba linda sana ulimi wako katika maisha, linda sana ulimi wako katika kunena mipango yako kwa watu. Ukiweza kuwa msiri wa mipango yako na mambo yako, utakuwa umeshinda sehemu kubwa ya maisha yako. Jiweke katika mahala pa kuonyesha matokeo kuliko maneno. Hii inamaanisha nini?
Yaani kwamba ujizuie kwa namna yoyote watu wasijue kwamba malengo yako baada ya dakika 5 ni nini.
Mm.
Kwa sababu mara nyingi watu hawawezi kuharibu kitu wasichokijua.
Ah.
Kama kitu watu hawakijui ni aghalabu wakiharibu.
Ina faida juu ya hili kisaikolojia?
Kwa sababu kisaikolojia utakaposema mimi kesho naanza mazoezi, kichwa chako kinaamini kwamba umeshaanza. Kwa hata usipoenda. Na mara nyingi ukishaaga kwamba mimi naenda mazoezi, ndipo unapoanza kushindwa kwenda. Sababu subconsciously moyo wako, I mean kichwa chako na hisia zako zimesharidhika kwamba nimeshaenda. Lakini usiposema, uko unataka tu uonyeshe matokeo kwamba watu wanatakiwa waone nimepunguza mwili, tumbo sina siku hizi, nina six pack. Ile ndio inatakiwa iwe motivation yako. Mfano mimi, hata unipe fedha, hebu tuonyeshe mume wako, mimi sitaonyesha.
Kwa nini?
Hasasa kwenye mitandao. Kwa nini nionyeshe?
Ina faida gani?
Yaani naweza nikapata faida, labda naweza nikapata tangazo la kutangaza, lakini lazima nitamficha uso.
Kwa nini?
Kwa sababu ninahofia. Hata mimi nitatokea tu ikiwa nina kazi natakiwa kufanya. Lakini eti nitokee kwamba nina furaha sana, nimepata watoto wanne. Naogopa. Nimekwambia hapa sasa hivi kuna watu ni wagonjwa kiasi kwamba wakiona watu wanapendana, waigizaji. Sasa mtu ana miaka hajawahi kukumbatiwa, hajawahi kushikwa shikwa na homa. Wewe unatokea ukiwa umefurahi. Mtu mwingine anaweza kaa sio mbaya, lakini nafsi yake ikawa tu, kwa nini huyu? Kwa nini sio mimi?
Kwa nini wanasema kwamba nyakati ngumu ndizo nyakati za kupima kwamba mapenzi ya kweli yapo?
Kwa sababu si unakuwa umepoteza kila kitu. Hapa ndo utajua yupi ni wangu, yupi sio wangu. Au jifanye tu kwamba huna kitu. Saa nyingine fanya surprise nyumbani. Ondoka, usiache kitu. Siku moja tu. Halafu hela ihifadhi sehemu ambayo unajua akiitafuta anaweza akaipata. Halafu upime akili ya mke wako kwamba atafanya nini.
Wewe si ndio ulituambia bwana
Hautakikani kujulikana unapata ngapi mwanzo na unazipata aje. Inatakiwa tu julikane kwamba maisha yako vizuri. Sasa siku moja wewe sahau kodi ya meza usitoe au usiweke pale unapoiweka. Badilishia, labda uiweke chini ya mashafu, alafu ondoka. Ukiona tu simu zinaanza saa 2 asubuhi, wewe mwenyewe unajua hapo utaelewa. Ukiona message labda akakwambia labda leo hela hujaacha, mimi nitafanya maarifa, ukija utairudishia hapo, utajua huko nimeacha kiungo mkabaji. Anajua jinsi ya kwenda. Na ukiona tu oh, unahisi sisi tunakulaje? Au sisi tufe? Wewe utaenda kula zako huko sijui wapi. Umetuacha sisi hapa na mikono shavuni. Tulijua tu. Unaona, huko nimeacha klabu ya Singeli. Kwa hiyo saa nyingine fanya tu, alafu ukirudi unamhadisia, unaambia da mwanangu, nilisema ngoja nipime leo maji vipi. Ila nafurahi tumecheka. Alafu basi yani ile asilale na makasiriko. Naambia da kumbe nimekupima umejaa hivi. Ila nimefurahi sana bwana. Hebu tucheke kwanza, kula tano.
Lakini wewe mwenyewe akilini mwako unajua?
Ushajua kwamba huyu mama inabidi nisikose kazi.
Sawa, shukrani sana msikilizaji wa 94.5. Moja kwa moja madam, leo tunaingia katika mada ya leo.
Naam.
Tabia zijue tabia za nini?
Ya watu.
Za watu kisaikolojia. Sawa, karibu.
Sasa hapa kuna bwana mkubwa huyu anaitwa Carl Jung. Carl Jung tulimzungumza sana kwenye yale mambo ya tabia, jinsi ya kubadilisha tabia kwa kufanya mazoea, kwa kugonga kengele.
Ndio.
Huyu Carl Jung amezungumzia aina za tabia katika makundi manne. Tabia za watu kisaikolojia katika makundi manne. Tunaenda kundi moja moja, kila kundi ina seti mbili.
Ndio.
Kundi la kwanza linaitwa extrovert ama wanaitwa watu wanao nani wa cheshi. Extrovert ni mtu ambaye yeye anafurahi au furaha yake kubwa ni kuongea na watu, kutangamana na watu, kutoka nje. Sehemu zake anazozipenda ni sehemu za starehe, sehemu za harakati nyingi.
Ndio.
Extrovert akiwa mke wako atataka harusi zote afike. Extrovert akiwa mke au mume atataka kwenda misiba yote. Yaani yeye kwenye halaiki ya watu ndo nafsi yake inapopata utulivu. Na extrovert akiwa mwanamke ni vizuri zaidi kuliko akiwa mwanaume, kwa sababu akiwa mwanamke atakuwa anaongea sana. Kuna watu umetoka kazini, mke anaongea tu kama kasuku, anakuhadisia hadithi zote zilizotokea. Sasa huyu ni extrovert, na ukitaka kumuumiza mtu wa aina hii ni umwambie akae kimya. Hata kama kukiwa na ugomvi unamwambia bwana, mimi sitaki kujadili hivi sasa, tutajadili jioni. Sasa mimi nataka tu nikitoe kwenye moyo wangu.
Mm.
Sasa wewe ukiwa na busara unaambia haya sema. Saa zingine hata humsikilizi. Unaambia haya sema, huyu ni mcheshi au kwa kizungu anaitwa extrovert. Wa pili katika kundi hili hili anaitwa introvert. Introvert yeye ni kinyume cha huyu. Yeye sio mcheshi, yeye ni mpole. Yeye hapendi sana kutangamana na watu huyu.
Mm.
Lakini pia sio mzungumzaji. Anapenda kukaa peke yake na hapendi kukaa kwenye makundi ya watu.
Mm.
Na wanapenda kukaa ndani ya nyumba. Na wanapenda shughuli za kufanyika ndani. Ukimwambia leo tunaenda bichi, ya kwake ni msiba. Mimi nitaendaje? Nitavaa nini? Nitaenda tena kukutana na watu. Nilikwambia wakati tunafanya kazi kuna jamaa alipata msiba, alifiwa na mamake.
Mm.
Watu wanaenda kumuona kwake, alikuwa hayuko sawa, watu wakasema huyu hataki watu waende kwake.
Ndio.
Sisi hatukutaka kumsengenya, tukasema bora tuongee naye. Kwa nini watu walivyokuja kwako ulikuwa unakasirika? Akasema mimi siwezi matangamano na watu.
Mm.
Ndio huyu introvert. Utahangaika we uongee naye, lakini yeye jibu lake ni moja, anatulia kimya. Sasa mke akiwa introvert ni matatizo, sababu kwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wake tunatakiwa tuwe extrovert, kwa sababu sisi ndo walezi, sisi ndo walezi wa mume, ndo walezi wa nyumba na walezi wa watoto.
Ndio. Ndio.
Sasa tukishakuwa sisi ni introvert, yani wapole kupitiliza, mume anaweza kawa anakuja anahitaji majibu baadhi ya maswali, wewe unajibu moja kama line moja unanyamaza. Sasa mtu mwingine ambaye hajajua aina za watu hivi atasema, ah, huyu mwanamke ana kiburi. Lakini pia ukishakuwa Mtanzania sana sana inabidi sana kutangamana na watu kwenye harusi, kwenye misiba. Sasa ukishakuwa introvert tena, siku ya harusi itafika, ukifika wewe unakaa kana kwamba una msiba. Siku ya msiba ukifika huna tofauti. Kwa hii ni aina ya kwanza ya tabia za watu. Kuna mcheshi sana na kuna huyu mpole. Japo kuna saa nyingine hali za kisaikolojia, mfano mawazo, mfano mzio, mfano kukata tamaa, kunaweza kukamfanya mtu ambaye ni mzungumzaji sana ghafla akawa mkimya kutokana labda amepigwa kisaikolojia. Kuna watu wanapigwa kisaikolojia, ndio tunasema stress, trauma, ameingia kwenye depression.
Ndio.
Unaweza ukamkuta mtu alikuwa mcheshi sana lakini ghafla kawa mpole, kama akipigwa pigwa hivi na matukio mengi akampiga, kafiwa na mama, kaachwa na mumewe, mume au mke amefariki, ghafla huyu mtu. Sasa ukikutana na mume extrovert na wewe ukawa introvert, mume anataka muongee, wewe umechoka, kwa sababu introvert au huyu mpole mazungumzo yanamchosha, extrovert mazungumzo yanamtia nguvu. Sasa wewe unaongea, mume anakuambia wewe hebu save energy yako, vipi mbona unaongea sana? Umemeza redio? Naweza piga sasa, jamani, kwa unanionaje mimi? Mimi ni redio. Sasa kama hujamuelewa, utasema huyu mwanamume jamani, Mungu tu anisamee, lakini leo leo nitaondoka hii nyumba. Kwa hiyo ni lazima ufahamu mtu ulionaye yuko kivipi. Kwa hiyo hilo ni kikundi cha kwanza.
Na nani sasa wa kumfuata mwenzake hapo? Kama mke kaolewa na mume mpole ama mume kaoa mke ambaye machachari kweli kweli.
Machachari. Inabidi uwe na busara kwanza, umjue. Ndio maana leo tunawafundisha ili mtu ajue mtu wake yuko vipi na atafute njia ya kukutana naye kati kwa kati.
Mm.
Kwamba hata kama hutaki mtu aongee sana kwa sababu hutaki kuongea sana, unaweza kumwambia bwana we ongea, baada ya hapa mimi tumalize. Hebu fupisha basi haya mazungumzo yako unaosema.
Mm. Sawa sawa.
Kwamba humnyimi kuongea ila unamwambia afupishe.
Eh.
Sawa sawa. Wa pili?
Wa pili ni hawa wanaitwa sensing.
Mm.
Hawa watu wa kutumia hisia hawa. No, hawa watu wa sensing ni watu wa picha kubwa. Watu wa sensing ni watu ambao mfano umemwagiza aende sokoni.
Mm.
Akienda kununua nyanya, anaikagua nyanya mpaka sijui wapi.
Ehe.
Ukimtuma nguo kabla hajailipia anaikagua kola, kwapa, mzunguko, rangi zimekaaje. Ukimuuliza ulivyoenda sehemu fulani umeona nini, atakuelezea mpaka aina ya ndege walioona. Wao wanapenda kuenda kwenye detail. Yao wao wanapenda kuzungumzia vitu kiundani.
Mm.
Wao ni wao wachimbaji wanaitwa. Watu wa sensing.
Mm.
Sasa kinyume chake ni mtu anaitwa intuition. Intuition wao hawajali. Hawajali. Mfano ukiwa na mke sensing, akikueleza kwamba umemuuzi, ataenda mpaka chini ya maji akueleweshe kiasi gani umemuuzi.
Mm.
Sasa wewe ni mtu wa intuition, utamwambia bwana hebu nenda basi moja kwa moja kwenye pointi, nini shida yako? Bwana mimi mazingira ya kazi yananichosha kwa sababu khatibu fulani ananifanya wewe sema tu kazi yangu mimi sasa hivi ina mgogoro. Kwa nini unazurura? Sasa watu wa sensing ni wale watu wa kujieleza sana. Watu wa intuition wao hawajielezi, wao wanaenda moja kwa moja kwenye point. Vipi ulikuwa wapi? Ah, nimechelewa hapo kona. Ah, mimi unajua mvua inanyesha sana kwetu, magari ni ya tabu. Ndio maana nikafika kazini nikiwa nimechelewa, lakini kama sio hivyo wala mbona ningewahi? Swali, kajibu swali moja. Mke wangu, mbona chakula bado? Kwa unajua kulifiwa nyumba ya tatu, kwa mimi nikaenda kuzika, nimerudi hapa, mkao unanisumbua. Watoto wenyewe hawa wakorofi. Shida yako hasa nini hadi ukachelewa kupika mke wangu? Si ndio hivyo nakuelezea, mama mwenyewe mgonjwa kijijini. Sasa hapa sababu yako hasa ni nini? Na wanawake wengi tuko hapo sensing.
Eh.
Wanaume ni intuition. Wao hawapendi kuzurura. Wao kama ni black sema black, kama ni white sema white. Sasa wao unajua wewe na mimi tumetoka mbali sana. Kumbe point yako ni kwa nini unaoa mke wa pili. Lakini unamwazia mbali. Sasa jamaa wao wanasikilizaga dakika 5 tu.
Eh.
Kisaikolojia wanaume wanasikiliza dakika 5 tu. Baada ya hapo hata uongee hamna mtu atakaye kusikiliza. Sasa baadaye unaweza muuliza, pale nilisema nini wapi? Hakumbuki. Hao ni watu wa sensing na intuition.
Kwa hiyo wanawake wafahamu kwamba wanaume si watu wa maneno mengi. Kama unataka kufikisha ujumbe ufikishe moja kwa moja tu, kuliko ile kuzunguka unamchosha, kwa sababu stori yako itakuwa ndefu
Sema hapo hapo. Sio kumchosha. Itapita dakika 5 atakuwa kusikiliza.
si ndio?
Yaani ukifika kwenye mada, jamaa kichwa kimesha funga kwamba da. Sasa unaongea na kikopo ke amekaa, kumbe mwenzako ameshaanza kupiga mahesabu mahindi anaingia sokoni lini, vipi bei zikoje, nipandishe nishushe. Sasa utasema nimesikilizwa kwa umakini, amenielewa. Kesho utashangaa mimi naoa. Ah, wewe ninaongea na wewe juzi. Mbona unanidharau? Kumbe wakati naongea jamaa alikuwa hayupo, alikuwa hakusikilizi. Uwe makini.
Ehe, eh.
Aina nyingine ni hawa wanaitwa thinking. Hawa ni watu wa fikra.
Mm.
Wakati wanazungumza na wewe wanatumia ubongo, wanatumia mifano anuai, wanakupa na dalili. Hawa ni watu ambao wako, yani wako makini. Wanaitwa wana falsafa hawa jamaa.
Mm.
Na hawa wengine wanaitwa feeling, watu wa hisia. Sasa mtu wa thinking na mtu wa feeling ni watu wawili tofauti. Thinking ni mtu ambaye anasema huyu mtu namuhitaji kwa nini?
Mm.
Ananifurahisha, anapenda watoto wangu, yuko na mimi siku zote, amejitoa muhanga kwangu, huyu mtu namuhitaji. Lakini mtu wa feeling nampenda sana. Kwa hiyo uko na mtu kwa ajili ya hisia tu, sio kama ana faida nyingine zozote.
Anakupiga, anatesa watoto wako, hawalipii ada, wewe ndo unalipa mwenyewe, lakini ile tu uonekane mtu miongoni mwa watu na wewe ndo upo naye. Haja kuoa, amekuahidi ndoa, huu ni mwaka wa 7, umeshazaa watoto 3. Upo naye tu, hutaki kufikiria mambo kiundani, hutumii falsafa katika kupanga mambo yako.
Mm. Mm.
Wewe unapanga mambo yako kutokana na hisia. Haya, mtu kakuuzi, unamwandikia message, kama vipi tuachane. Baada ya masaa 2 unakumbuka, la, nimefanya maamuzi ya kijinga sana. Jamani, naomba unisamee, niliongea tu kwa hasira. Sasa mtu mwenye akili anakuangalia tu anasema huyu mtu huyu ana matatizo ya kiakili.
Mm.
Sasa hivi tuachane, sasa hivi tusameheane. Kwa hii thinking inatuelimisha sisi hapa kwamba katika vitu vyote vyote tunavyovipanga lazima tuwe na upande, yani tuanze kubalance. Tuwe na sehemu ambayo tunatumia falsafa na sehemu kidogo ambayo tunatumia hisia.
Mhm.
Kwa nini tunahitaji hisia? Tunahitaji hisia ili tuweze kusaidia wanadamu wenzetu. Lakini pia tunahitaji hisia ili tuweze kuwa wema. Kwa sababu ukiwa na hisia utakuwa mwema. Lakini pia unahitaji hisia ili usipoteze ile hali ya umotomoto kwenye nafsi yako, yani kwamba usiwe na nafsi ngumu. Lakini ujue wapi nitafanya maamuzi kwa kutumia hisia na wapi nitafanya maamuzi kwa kutumia akili. Ambapo sehemu ya kufanya maamuzi kwa kutumia hisia hakuna. Sehemu zote unafanya maamuzi kwa kutumia akili. Na ukishaanza kutegemea hisia zako zikuamulie, hutosonga. Mfano mtoto anang'ang'ania kila siku akienda shuleni anataka umnunulie juice cola. Mimi na wewe tunajua imeshaandikwa carbonated drink, maana yake ina makemikali chungu na mbovu, lakini pia ina masukari mengi. Wewe unahisi kipindi chako wakati unaenda skuli, mama yako angekuwa asubuhi anakuamsha na juice cola, ungekuwa na kichwa hicho ulicho nacho? Yaani asubuhi unaenda kumpa mtoto viroba 2 vya sukari anywe, na unataka akienda shule asikize mwalimu, aelewe mwalimu. Kwa sababu gani? Nasema maisha niloishi mimi sitaki mwanangu aishi.
Aisha.
Na kweli hataishi, kwa sababu atafika miaka 11 yuko kama mtu mzima, hata ukimwambia ruka hawezi kuruka. Lakini sisi wazazi wetu wote wanatufundisha humpi mtoto anachohitaji. Unampa mtoto kitu ambacho wewe unahisi kitamfaa. Haya, wewe unamwamsha kila siku, unamkabidhi juisi fulani, anaenda nayo skulini. Siku ukiwa haupo, umetokea mwafaka fulani katika familia, inabidi akakae na shangazi zake. Shangazi zake kule hawamudu kutoa juisi na hela ya usafiri. Kwa hiyo shangazi zake watakuwa wabaya, wewe ndo utakuwa mwema. Je, umemsaidia kuishi na watu? Kwa tuacheni kutumia hisia katika maamuzi, malezi. Tuwape watoto malezi ambao wanahitaji, yani yatawafaa. Sio sisi tunataka tunalipizia ni kwamba tumeteseka sana tulipokuwa wadogo, watoto hao hawataki kuteseka kama sisi. Sehemu kabisa unajua huyu mtoto anaweza kwenda kwa kutembea, unalipia ile school bus.
Mm.
Mtoto anaamka saa 11:30 yuko nje, shuleni anafika 2 kasoro, kwa sababu akichukua hawezi kupelekwa shuleni peke yake, lazima wazungukie wenzao ndo aende shule. Sehemu ambayo angefika kwa dakika 5 unampeleka wiki 2, ya tatu unamwambia nenda, au aende na kakake. Sasa unasema oh, mimi nimesoma Kayumba, mwanangu hawezi kusoma huko. Ndio, kwa sababu unajimudu, sawa, akasome, lakini sio lazima yani wewe wanaita overcompensate, yani usilipize sana kiasi kwamba oh, lazima wale chipsi. Mimi chipsi nilikuwa sizijui. Kwa hiyo unaona nini wakila chipsi ndio raha kwako. Mafuta yanaungua na unaunguza chakula, unampa mtoto wa miaka 3 anakula. Unaambiwa huyu hana damu, unashangaa damu kivipi? Mbona anakula chips mayai? Chips mayai inaongeza damu. Umemwekea mtoto oda ya mayai. Mayai feki. Mtoto anakula. Mtoto anakula mayai 3 asubuhi ndio aende shuleni. Mtoto ana miaka 11 mkubwa kama na miaka 10 hata 20.
Mtoto hawezi kusoma darasani, mtoto analala. Kwa sababu gani? Asubuhi kichwa chake kimepambanishwa na mavitu mengi. Lakini sisi wakati tunasoma tulikuwa tunapewa muhogo wa kuchemsha mmoja. Chai saa nyingine hata usikii sukari iko wapi. Yaani unasikiliza sukari kwa makini uisikii. Mimi nilikuwa naongea na dada yangu siku moja, ananikumbusha. Sisi tulikuwa tunatoka Magomeni, Kagera mpaka Muhimbili kwa miguu na vibegi mgongoni. Alafu kwenye ile begi tumebeba nguo za kubadili mchana, kwamba tukiruhusiwa pale primary tunaenda chooni kuvaa za nyumbani, za shule zinaingia kwenye begi, tunabaki na viatu vyetu na soksi. Posta kwenda kumpokea mama mboga tunaopika usiku, tunaenda kuchukua, tunarudi nayo Kagera kila siku. Mpaka dadangu akaenda form 1 anaambia ndugu yangu bye.
Mzigo umebaki kwako.
Mimi sasa baada ya ndugu yangu kuondoka kwamba huyu atavukaje barabara nini, ndo tukawa napewa 50 ya kipanya. Tunakaa ile sehemu ya moto ile tulikuwa tunaita basi bana. Yaani ukishuka kale kasketi ka shule kamepigwa pasi ya pili, maana pale pana moto pale kwenye ile sijui engine sijui kitu gani pale nyuma ya dereva cha umma. Mwanzo nimekuja Tanga sasa, watu hao wanafurahi. Hii kimetengenezwa. Kile baba tulikuwa tunapanda hivyo hivyo bila kuwekewa hata kapeti. Hata mimi saizi nasema huyu asipande kipanya kwa sababu mimi nimeteseka na kipanya. Mimi atapanda. Kama una uwezekano yeye kupanda atapanda. Na kama hakuna atapanda baiskeli. Lazima aishi maisha yoyote. Sasa hata Mungu akija kuwabariki mtashukuru Mungu sasa, afadhali jamani. Dadangu alipanda form 1 sasa, bye. Mimi nibaki peke yangu, nikasugua peke yangu. Alhamdulillah. Mimi nikaenda, mambo yakaharibika, nikaenda huko vijijini kuishi. Nilikuwa nabeba maji na chanja kuni, niko vizuri, yani watu wamenikuta nimesha adapt faster, niko vizuri. Mambo yakabadilika, nikarudi mjini tena, maisha mazuri, nikaadapt tena. Nikapata kazi, nikateseka kwenye kazi. Mimi hata ukinipanga ukaniambia bwana kuna jiko hapa halina msimamizi, mimi nakaa store nakaa. Usafi sijui choo cha stendi nakaa. Lakini je, kama wazazi wangesema huyu bwana kwanza tumewazaa mjini, bwana waende shuleni sijui na nini. Maana baba yetu alikuwa anafanya kazi sigara, tulikuwa tukawekwa tu kwenye ile pick up ya sigara. Muondokeni na mzee wenu. Lakini tulikuwa tunaenda kwa miguu. Hata watu wengine labda tatu huyu kaka yetu mkubwa sasa, labda hawa hawakurefuka kwa ajili ya mabegi. Maana tulikuwa tunabeba mabegi makubwa. Wewe fikiria unaweka hadi nguo za kushindia kwenye begi la shule. Kwa nini tusitumie hisia hasa kwenye maisha ya watoto? Yaani tuwe na logic, yani tuwe tunatumia akili kwenda kwenye maisha ya watoto.
Ndio.
Ya mwisho ni judging na perceiving. Judging ni ile kuhukumu. Anasema watu wanachukulia vitu, watu wa aina hii ni wale watu wa kuchukulia vitu, yani kwamba hichi kanifanyia mimi, huyu kanifanyia mimi hichi kitu, amesababisha yeye. Halafu hawa watu hawa wao wanapenda sana kuangalia vitu vidogo vidogo. Mfano, nyumba ameipanga kiasi gani, anahakikisha kwamba nyumba ni safi, sufuria iko sehemu yake, vyombo viko sehemu yake. Kwa hiyo ni saa zote anahisi kwamba watu watamjaji. Kwa hiyo yuko makini sana na vitu vyake. Lakini huyu mtu wa perceiving, yeye ni mtu asiyejali. Unijaji poa, usiponijaji poa. Sasa huyu mtu wa perceiving shida yake ni moja. Kama mwanaume anaweza akarudi akaanza kuvua soksi mlangoni akazitupa nje. Au viatu kimoja akakiacha kwenye ngazi ya kwanza, kingine akakiacha mlangoni mwanzoni. Sasa wewe ukasema tu basi hii ni sawa. Lakini utakapoingia ndani kabatini kila siku ili atafute shati lake la kuondokea, anamwaga nguo zote chini. Ndio atafute shati lake hilo moja. Sasa kama wewe humfahamu kama huyu mume wangu huyu ni perceiving, baada ya kutafuta shati pale wewe unaanza king'ora.
Mimi napanga, wewe unapangua. Sasa mtu kama huyu dawa yake, yes, anatafuta shati moja na bwaga kabati zima.
Mm.
Wewe umtengenezee sehemu ya enga kwenye kabati yake. Valisha mashati yake yote kwenye enga. Maana yeye kosa, shida yake kubwa ni shati. Maana suruali huvaa labda hata siku tatu.
Mm.
Shida yake ni shati. Kwa hiyo mpangie mashati yake kwenye enga. Akija na vuta vuta zile enga paka ataona. Lakini pakubwa kabisa, muandalie vitu vyake. Akienda kulala mwambie, bwana yeye nguo zako hizi hapo kwenye kochi. Ole wako asubuhi nikute. Kuna watu wengine wanaishi na wenzao ambao hawajui kuzima taa, feni wala kufunga maji. Upo nje unashangaa maji yanakuja sebleni. Ha jamani vipi? Kumbe alikuwa anafua akaenda kuanika kasahau kama amefungua maji. Sasa bora hata akiwa P huyu perceiving, akiwa mwanaume bora, akiwa mwanamke. Ameamka na dera, anafanya nalo usafi, anapika nalo, anashinda nalo. Jioni ukirudi kutoka kazini wamkuta nalo. Na nyumba ni kama vile hakukuwa na usafi. Chumba mnacholala mizigo, vifurushi, viatu vya siku nyingi, nguo hazivai. Sehemu ya kuweka sufuria imekaa sahani, sehemu za kuweka sahani zimekaa viatu vya watoto vya skuli. Sasa wewe kama hujui, unaenda sasa naye kwa hasira. Lakini huyu mtu ni judging, huyu mtu ni perceiving, wewe uko judging. Wewe unatakiwa umueleweshe au umpe vitisho. Yaani katika hizi tabia hizi, ili mtu abadilike, kikubwa ni kutishia. Mfano kama mteja wangu mmoja alikuwa ni mnene sana, mume wake ni mtu wa mazoezi, yeye hataki kufanya mazoezi. Mume wake akamwambia, wewe ukiendelea na hali hii, mimi nasema mbele ya madamu, mimi nitatafuta mtu kwa kaslimu. Mimi nitaoa. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe, natakiwa niende kukaa mbele ya wenzangu nitambulishe mke wangu, naenda uko hivi kwa sababu sio kama unaumwa au unakunywa dawa, ni kwa sababu unajiendekeza. Ananiambia madamu huyu asubuhi anakula chipsi mayai na Fanta kila siku asubuhi. Nikitoka kwenye shughuli zangu labda nimemwandikia message, bwana leo nimepata ziada ya hela nakuja hapo tufurahie. Asa njoo na kidari. Halafu eti akisikia kiu kuliko anywe maji, anasema anakunywa hapo penchi mbili. Sasa ananiambia madam huyu hajafika hapa kwa bahati mbaya ni ulafi. Ndani yeye ni kukanga kanga hadi mimi nakaangiwa, lakini mimi ni mcheshi, nikirudi mimi mwenyewe sikubali yale ya kukaanga. Mimi mwenyewe navuruga ugali wangu mara moja na mboga za mayai na kula. Lakini huyu akiendelea hivi hivi sasa hivi yuko kilo 100, akifika 101 tu mimi naoa. Sasa mimi sinajua ni kitisho, acha alie. Nikamwambia yule kaka, hebu toka nje kwanza. Akatoka. Kwa nini unalia? Asema ameniambia nikifika 101 anaoa, na wakati mimi hapa nilipo nina 105. Nilichoka. Nikasema, hai. Sasa utaenda wapi mwenzangu? Utaenda wapi mwenzangu? Ananiambia sijui madam, labda nitafutie majani ya kupungua. Niambia mimi majani sina ndugu yangu, nenda Mkwakwani. Kimbia huko, sijui utafanya shughuli gani mpaka ukone.
Eh.
Sema madam, basi mimi nipe tu namba ya gym niende kimya kimya, usiseme kama nina 105.
Eh.
Kimya, namwambia mimi sisemi. Ila hebu nenda hayo mazoezi tuone, na pia anza kufunga funga funga hizi sunna tu.
Mm.
Anza ulipe Ramadhani ulizoacha nini nini, mpaka humo katikati utaingia labda pia na uumini humo ndani, uache kuchezea chakula, maana anasema anakula hata usiku wa manane anaweza akaamka akakaanga viazi akala. Sasa hiyo ni balaa, ishafika pabaya. Israfu kabisa.
Kabisa.
Basi sijui amepungua ama vipi, lakini sijasikia yule kaka akisema anaoa. Yaani amekuwa rafiki yangu sasa, huwa tunaongea.
Eh. Eh.
Kwa sasa yani ndio hivyo njia za kudili na watu kama hao. Mfano wewe uko judging mke wako ni perceiving, sio msafi. Hamna njia, huwezi kumwacha kwa sababu hiyo tu. Kuna watu na makosa makubwa zaidi. Watu wanasema mwanamke ni mzuri ikiwa hujamuoa. Ukimuoa ndo utajua utamu wa mke. Kwa hiyo huwezi kusema eti unamwacha kwa sababu tabia hiyo, lakini mpe vitisho. Bwana wewe si umegoma usafi humu ndani, ngoja nitakuletea mtu akufundishe usafi. Afu huo muangalie unaondoka. Atakaa atatafakari, atasema, ngoja tu nibadilike ndugu yangu, hapa kweli ataletwa mgeni.
Mm.
Naam, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, bila shaka umeweza kumsikiliza mwanasaikolojia vizuri kabisa, na umeweza kupata darasa leo katika tabia hizi ambazo amezielezea vilivyo kabisa. Madam, hivi inakuwaje unakuta mwanamke umetoka zako vizuri kabisa na mkeo, labda umeenda mbuga za wanyama ama umeenda eneo fulani hivi ambalo anajua kabisa Khatibu hana uelewa wa hili swala, lakini tunaporudi nyumbani kwanza ananihadithia yeye, yaani utadhani mimi sijaona.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kwa hiyo moja.
Mm.
Lakini nyingine ananiuliza tena maswali magumu, ile hali hatukuwa tume ya nani yauliza pale, na anajua kabisa mimi sina uwezo wa kufanyaje lile swala. Tulikuwa tunaelezewa tu na mtu ambaye yupo kwenye ile zoo labda. Haya maswali kwa wanawake kwa waume zao ni ya nini?
Mengi. Unajua sisi tunaamini kwamba nyie mnajua kila kitu. Na tunaamini kwamba nyinyi ni kama Mwenyezi Mungu alivyowaumba, nyinyi ni bora kuliko sisi. Kosa nyingine hata linaweza likawa swali majibu yako chini, lakini mimi nakuuliza tu. Wewe unaniambia sasa mbona jibu lake rahisi, mimi ndo nashtuka, kumbe kweli rahisi. Yaani shida ni hivyo tu. Alafu sio huyo tu, ni wote tuko hivyo, wanawake wote tuko hivyo. Inaweza ikawa mtoto ameshindwa kulala, nikakuuliza kabisa kwa nini mtoto halali? Wewe ukaniambia kwa nini usimnyonyeshe? Ah, kweli bora nimnyonyeshe. Ndio hivyo hivyo. Tuko hivyo, ni yani ni hali tu. Nadhani ndo tulivyoumbwa, tunaamini kwamba nyinyi mko bora zaidi yetu, mnajua kuliko sisi.
Msiposikilizwa sasa ni kivumbi.
Tunaona kwamba umedharau. Kwa hiyo hata kama hujui, elezea afu mwambie lakini sina uhakika. Au bwana unakumbuka pale hatujauliza, hebu ngoja nitajaribu kuuliza jamaa wanaojua jua. Basi umalize discussion.
Kwa hiyo kumbe swala la kuhadithiwa ni la wote hili, sio la mtu mmoja mmoja.
Wote. Wote, wote. Hata kama mtaenda shopping atakuelezea alipopita kwenye karai ya vitunguu, atakupa taarifa. Lazima ndio maana mmeruhusiwa msikilize dakika 5 tu kwamba yani tusiwachoshe. Kwa wewe unasikiliza, baada ya dakika 5 unaanza kupiga mahesabu yako ya kazi zako za kesho. Mtu anaongea ehe, wewe unaonaje? Unaambia fresh kabisa, usiwe na wasiwasi, mimi nimekuelewa. Sababu usipomsikiliza atakuwa ananungunika, bwana wewe mimi hata unisikilizi, unipatilizi, unitilii manani.
Kesho huko.
Sasa kuliko ugombane naye wewe unasikiliza. Kesho tena utahadisiwa hivyo hivyo. Unaweza ukahadisiwa mwezi mzima kama ni safari aliyoipenda. Bwana, ile siku ulivyonipeleka ile sehemu, utahadisiwa mpaka ukome. Kwa hiyo ni wewe tu.
Muhimu sana zile safari, kwa sababu hadithi wakati mwingine unafika nyumbani ukiichokoza tu
Unapigiwa story.
unapigiwa story.
Inasaidia pia kuweka memory, inasaidia pia kubadilisha mada kwamba angalau hata mtakuwa na mada za kuongelea.
Hii ndio inaacha labda wanawake huwa wanaangalia zaidi tamthilia kuliko wanaume.
Sababu wanawake wanapenda story.
Kuna dada mmoja namfahamu, ananiambia ikifika saa 12:30 anahakikisha ashapika.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Wow.
Anasema inapofika saa 1 yeye tena kazi ya kutoka toka sijui kwenda wapi, ni tamthilia hapo mpaka saa 4 saa 5.
Mm. We.
Anasema ni bandika bandua, bandika bandua.
Sema na wanaume wengi sana nao siku hizi wameanza kuangalia tamthilia sababu ya nyumbani. Ukifika jamaa wanaangalia na wewe unajiunga nao, unajikuta unapuuza mpaka unaanza na wewe unawajua watu. Wa, yule bibi mbea. Na unacheka. Ni kitu fulani kinasaidia kuwaleta familia pamoja.
Lakini kuna maigizo mule, na ulituambia hapa hapa kwamba inawezekana mtu kaambiwa cut cut mara 10.
Yaani ubaya ni kwamba sisi wanawake wengi tukiona kule kwenye movie tunataka tuhamishie maisha yetu ya kawaida, ambao ni hatari. Yaani sisi tunatakiwa tuangalie tu kama njia ya kuenjoy. Kuna mtu aligombana na mume wake kwa sababu anaangalia mpira akasema, yani huyu ni mwanaume. Sasa mume wake akakasirika. Kwa watu wanasemaje kwamba mimi humu niliokaa nani? Nipeni basi dera. Yaani usitake yani kwamba katika hiyo furaha yako ikakutoa. Au wewe mwanaume unaangalia mpira, unawaambia wenzako acheni umama, umekaa na mama zako hapo. Kwa hiyo yani unatakiwa yani uhakikishe hisia zako zisihame.
Usitumie hisia katika mazingira yako, hasa ya kuangalia vitu kama tamthilia. Tamthilia zinaharibu nyumba nyingi sana na kuwafanya wasichana wengi sana wanapoteza ile kujiamini kwamba naona mbona mimi kijana au mume wangu hanipendi kama wale wa Korea wanavyopendana. Wale watu wameigiza, wameingia set, yani wameingia panaitwa nini, kambini kujifunza waigize. Sio mchezo wale walioyafanya. Na yani sio kama yani labda huyo kijana wako au huyo mume wako hawezi kuigiza kama Mkorea basi hafai. Utakuta yule aliyeigiza ni mbovu kuliko huyu wa kwako. Kwa hiyo usipende yani kusema kwamba oh, mimi nataka niwe naye kama walivyokuwa si watu fulani. Wajui watu na wapo kazini. Haja yao ni kukuaminisha ili wewe uinunue hiyo bidhaa. Sasa wewe unatakiwa ununue bidhaa ufurahi, so ununue bidhaa uharibu nyumba yako.
Kuna mtu mmoja kwenye mtandao wa Twitter, hivi sasa wanaita X, mtandao wa X, kwamba alikuwa ameandika kule akawambia, dada zangu, naomba mfahamu kwamba mapenzi yanayoigizwa kwenye tamthilia za Kikorea na za Kihindi si uhalisia.
Tofauti kabisa.
Leo limethibitishwa na Madam Leila hapo. Msikilizaji, shukrani sana kwa wewe ambaye umenitumia ujumbe. Jumbe ni nyingi kwelikweli, muda unanikimbia kwelikweli. Madam, naomba tu some jumbe mbili tatu, lakini tupokee simu. 0655945945 na 0679945940. Kwa wewe ambaye unahitaji huduma kutoka kwa Madam Leila, kuna mengi ambayo haya ya kisaikolojia si mambo ya kujibu papo kwa hapo, lakini ni mambo ambayo yanahitaji muda, mtu kukutana na mtaalamu wetu kwa ajili ya kuweza kuongea naye, lakini si mambo ya kujibiwa tu papa papa kwa juu, hapana.
Ni kweli.
Si mambo ndivyo yalivyo. Lakini ukimuhitaji Madam Leila, tumia namba ya 0757 64 37 46, 0757 64 37 46 ndio namba moja kwa moja unaweza kumpata Madam Leila. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wakati babala studio.
Studio ni njema kabisa. Kwa faida ya msikilizaji, nani unapiga simu kutoka wapi?
Faida ya msikilizaji, hii ni sauti ya Rajab Rashid Abu Faisal, inapatikana kule kwa Kaheza, lakini bado nikiwa katika hospitali hii ya wilaya hapa Masiwani, ndio nikiendelea kusubiria huduma hapa.
Masiwani, ndio. Sawa sawa.
Kwa kweli Madam Leila nimpe pongezi,
Naam.
amezungumza mengi sana, ingawa tuwezi kuyazungumzia, yaani yote aliyozungumza yapo katika jamii yetu, hususan alizungumza kuhusu kina mama ambao kwamba wanazurura pasipo na sababu. Ni kweli hii swala ya pesa, na pia hata katika majumba yetu unakuta mafurushi ndani ya nyumba hayakosekani. Mfano sehemu inayowekwa kama alivyozungumza, sehemu ya kufulia imewekwa ndani, sehemu ya tano imewekwa viatu, yaani hiyo halikopeki kwa kweli. Nimpongeze Madam Leila bwana, kwa kweli anafaa kumtafuta Madam Leila.
Shukrani sana, shukrani sana. 0655 945945 na 0679 945940. Sawa. Tumia muda huu kwa sababu muda unanitupa mkono kweli kweli. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji upo hewani. Pole, bila shaka simu yako swala la mtandao limeleta shida hapo. Na moja kwa moja ngoja niendelee kusoma jumbe. Jumbe bado zipo nyingi sana na za kutosha. Anasema mashallah madam, nimemuona mtandaoni, kumbe bado kijana kabisa. Anasema sawa, bado kijana sana, anasema hivyo huku akiuliza swali, je, tayari ana mwenza? Sawa, huyu hapa anaitwa Makange ne I say Hatari. Sawa. Ujumbe wako nimeshindwa kusoma sababu sielewi hata kilichoandikwa. Anasema mwanasaikolojia, kweli umenifumbua macho kwa mengi leo cause niliachwa na mke kwa kugombezwa na mama na baba mkwe, lakini mke nampenda sana. Kila nikimuona mke na mume wake wameongozana naumia. Mimi kwa nini nisingekuwa na mke wangu, lakini leo umeniokoa sana. Anasema shukrani, hakusema nani wala anapatikana wapi. Kwenye laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum wa rahmatullahi.
Ni sauti nani unapiga simu kutoka wapi?
Jumatunga na papa gereji kwa muda.
Naam, karibu.
Sasa mimi napenda kumuuliza madamu ni kwa nini yani baadhi ya wanawake waga wanapenda sana kuweka jambo kwenye moyo. Aidha kama anaweza akagombana na mwenzake, basi anaweza akachukua hata miezi mitatu minne wasisemane. Tofauti na sisi wanaume, unaweza mkagombana hivi siku mbili tatu mkaelewana mkasalimiana kama kawaida. Kwa wanawake kwa nini inachukua muda mrefu sana? Tatizo ni nini sio?
Shukrani sana madam, umesikia hiyo.
Sasa miezi mitatu minne wasiongee na mume kwa ajili ya kugombana. Haya.
Anasema wanawake huwa wanachukua muda mrefu zaidi, lakini wanaume mnaweza mkagombana sasa hivi alafu mkayaongea na yakaisha.
Kwa kuchukua muda mrefu ni kweli na kukumbushia kama kila siku unaweza ukakumbushiwa hilo kosa kana kwamba umelifanya jana ni kawaida, lakini anayefikisha miezi 4 sasa huyo ni mtu mwingine.
Sasa
Inabidi amuangalizie jinsi ya matibabu. Lakini siku 3 4 ni sawa.
sawa, kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Namna Hussein bin Amrani nikiwa pande za duka Gingeni.
Ndio,
Kwa kweli nimemsikia vizuri madamu, tunashukuru sana kwa elimu yake, kwa sababu kweli ukiangalia mathalani kama ametaja mambo ya tafsiria, ukiangalia kuna watu alioa wake wawili wanapendana kweli kweli. Kuna wanawake takriban watu wote wakasema hamna mtu yoyote ambaye ataweza kuishi maisha yale. Kwa kweli wale watu wanaigiza, tusiwe na mazingira ya kuiga iga tu, tuangalie na mazingira yetu yalivyo.
shukrani sana.
Inshallah.
Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya redio yako ili tuweze kuelewana.
Inshallah bwana, mimi niko Kange, naitwa Juma bin Omar. Nampongeza Bi Laila kwa mambo yake anayofanya, inshallah Mwenyezi Mungu ambariki.
Inshallah.
Amina, shukrani sana.
Inshallah khair.
0655945945 na 0679945940. Anasema mashallah madam, Mwenyezi Mungu akuweke uzidi kutuelimisha. Mama Salim pande za Mabovu, ndivyo yeye alivyoandika. Lakini huyu mwingine hapa anasema umeandika kweli kweli. Anasema Khatimu, naomba ushauri, mimi nimeoana na mume wangu sasa nimekaa naye baada ya muda nikapata mtihani, yani matatizo kama miaka 10 hivi. Anasema nimevumilia mpaka karudi, sasa tupo maisha yanaendelea, lakini kwa sasa ndoa yangu imekuwa na mtihani. Mume wangu haelewi, ana wanawake mpaka na wafahamu sasa. Anasema simu yake anaongea na wanawake mpaka ikiwa tukiwa tumelala, nikiwa nasikia na nikimwambia sio vizuri kwake ni ugomvi, yani tumekuwa na ugomvi, hatupatani kwa jambo hilo. Naomba madam anishauri. Jamani, ndoa yangu naitaka, lakini kwa madhila haya nimechoka. Hamida kutoka Lushoto.
Tajie namba.
Hamida, baadaye nitakutajia namba hapa ili uongee na madam, kwa sababu haya mambo hayahitaji elimu ya juu juu. Kwenye laini ya asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji upo hewani alafu unaongea kwa mbali sana. Pole kwa kukatika kwa simu, lakini nikwambie tu kwamba muda nao unanitupa mkono kwelikweli. Dakika zinakimbia kwelikweli. Hamida, nitataja namba, weka vizuri tu kuiandika namba. Anasema tumeelimika, yani kaka Khatib, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu.
Anasema wewe pamoja na Madam Leila. Anasema ametukumbusha mbali sana. Ibrahim kutoka Kange Uarabuni, ndivyo alivyoandika. Lakini huyu mwingine anasema tupo pamoja sana, ni Zuberi Amiri Hindua kutoka Mpare, tarafa ya Bungu. Kwenye laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Ali Mwanyoka, napiga simu nikiwa TANESCO.
Karibu kutoka TANESCO. TANESCO ya wapi?
TANESCO fundi Tanga hapa.
Karibu karibu kaka.
Bana, mimi nimpongeze madam,
Ndio.
nimepata somo la kutosha.
Naam.
Naamini hii itatusaidia sana, maana ndoa nyingi zimekuwa zenye kuvunjika vunjika. Kwa hiyo kwa elimu hii ya leo huenda ikatusaidia ndoa zetu zikasalimika. Mimi yangu ni hayo machache, niweze kumpongeza madam.
Shukrani sana, wasalimie pande za TANESCO huko.
Haya, inshallah.
Haya, shukrani sana. Kitaja TANESCO watu wengine wanakuwa wanatetemeka tetemeka hivi, hawana uhakika na mambo yao.
Mm.
Huyu hapa anasema yake Mungu, nimecheka sana madam alivyosema kama safari imepandwa utahadithiwa, imependwa bila shaka kama safari imependwa utahadithiwa mpaka basi.
Mm.
Anasema da. Haya bwana. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Sawa. Huyu anasema napenda nimuulize madam Leila kuwa jirani yangu kaondoka tangu asubuhi, alafu kaachia sabufa lake linapiga muziki mpaka sasa. Je, huyu tumuweke katika kundi gani kati ya hayo? Jirani leo
Itakuwa ni wale wasaulifu. Itakuwa ni wale wasaulifu.
Na inawezekana alikuwa na haraka, labda akatoka, anajua amezima, kina mambo mengi.
Mm. Kichwa kina mambo mengi. Mm. Yao kuna wao wanaacha hadi bomba la maji ndugu yangu. Mm. Akija mnamwambia tu kipole. Siku nyingine usio unaacha redio hivyo. Pole tu wala msimsengenye.
Sawa sawa. Anasema asante sana Madam Leila, leo umekuwa nyakanga, anasema hivyo unatufunda. Anasema asante sana. Anasema anasema ile kilogramu 105 ile, anasema Rashid Waraha. Ile kwa kweli hatari sana, ilitegemea jibu lingine kabisa, lakini hilo jibu lilikuwa si mchezo bwana.
Mm. Natakiwa yani muwatishetishe. Watu wengi sana wakitishiwa wanafanya.
Sawa sawa.
Mm.
Msikilizaji, ngoja muda si mrefu hapa nitaachana na hizi jumbe. Anasema pamoja sana kaka, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema mashallah, Madam Leila, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Khadija kutoka Tanga, shukrani sana. Khadija kutoka Tanga, shukrani sana. Kuna mtu huku sawa bana, asante sana, asante sana. Hizi jumbe ni nyingi kwelikweli. Birumba kutoka Marongo Ng'ambo anasema pamoja sana, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema nimeelimika sana, ila madam, hakika wanawake tungepewa hizi nguvu za wanaume sijui ingekuwaje, maana unahadithia mpaka mtu anachoka anasinzia. Lakini huyu hapa anasema naomba namba ya Madam Leila, nitahitaji muda si mrefu, weka vizuri kabisa kwa ajili ya kuiandika. Lakini huyu hapa anasema madam, naomba ushauri, mume wangu halali kaniletea mahawara ndani. Mume wangu wa halali kaniletea mahawara ndani na kunitambulisha ni mke mwenzangu, naomba ushauri nifanye nini? Sawa, kutoka Kilapula. Umetaja jina lako lakini nimelihifadhi kutoka Kilapula huko. Wewe sikiliza tu namba hapa, utamtafuta madam ili aweze kukupa ushauri mzuri kabisa. Naomba nipokee simu ya mwisho. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Alaikum salaam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Makolola.
Kutoka Makorora, karibu.
Kutoka.
Sawa, shukrani sana. Anasema Hamisi kutoka Mlalo Dule, anasema namuelewa sana madam, nimejikuta kuna mwanamke nimefosi sana anipende, lakini kwa maneno yake tu nikajua hisia zake hazipo kwangu, lakini kwa maneno ya madam nimejifunza kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu amlipe. Lakini huyu hapa anasema kwa majina anaitwa Mohamed Zuberi kutoka Duga, anasema ukweli tumeelimishwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana madam, ukweli nimejifunza mengi, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema nampongeza sana Madam Leila, anasema Mungu amlinde. Ali pande za Kichangani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Unaongea na mtu wa Mkamba kutoka Machemba hapa.
Naam,
Halo, mimi nampongeza sana dada Laila huyo aweze kutoa sana elimu hiyo ili iweze kutusaidia sisi na wengineo.
ndio. Shukrani sana kaka, msalimie sana Musa.
Ah, Musa kakusikia bwana, Musa kakusikia.
Mwambie kifurushi cha salamu leo kimemfikia mchana.
Haya bwana, inshallah.
Shukrani sana msikilizaji, ndio simu yangu ya mwisho. Madam, bado jumbe ni nyingi, jumbe nyingi ni za pongezi na wale wa kuomba namba, lakini naomba nianze kutaja namba kabla sija kuruhusu madam utoe neno la mwisho kwa siku hii ya leo. Namba ya madam ni 0757 64 37 46, 0757 64 37 46. Nairudia 0757 64 37 46. Madam, neno la mwisho kwa wasikilizaji wetu leo hii.
Mimi pamoja na wenzangu tujifunze kuishi na watu kutokana na tabia zao, na tuwachukulie watu. Kama mtu anaenda ambapo wewe hupendi, jifunze kuwa mvumilivu. Anaongea sana, wewe hupendi aongee, msikilize. Baada ya hapo mwambie basi imetosha. Kama mtu anataka kukuambia yeye nafuu yake ni kusema, unamwambia mimi sitaki kuongea, nimechoka. Msikilize au mwambie bwana, leo mimi siko sawa, kesho tutaongea. Yaani ndio mambo yalivyo. Hata kwenye kazi unaweza ukawa na bosi ambaye yeye anaongea sana, wewe hutaki kuongea sana. Jifunze kuishi naye. Hivyo hivyo.
Shukrani sana msikilizaji, 0757 64 37 46 ndio namba ya Madam Leila. Shukrani sana madam kwa kuja. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia huyu, mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa 94.5 Radio Nuru FM. Lakini kuna mtu mmoja hapa ananiandikia anaitwa Othman A Mwana Mteke, anasema kutoka Mikocheni, anasema nashauri madam afungue tuition ya wanandoa kwa malipo maalum. Yeye amesema hivyo. Shukrani sana, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini muda si mrefu ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuwa nasi.